Nikaja nikakuta godoro la wanangu alolalia linawaka upande alikolala na mwanangu mdogo ambaye aliungua sana. Narudi ndani namtingisha mwenzangu hatingishiki. Nikabidi nitafute majirani wakubwa wanaume waje kumwangalia. Naomba mume wangu amefariki.
Pole sana. Wakati wa mvua ni kawaida kuona mwangaza na miale ya mwanga mithili ya shoti ya umeme kutoka angani. Na hizi husababishwa kutokana na tofauti ya nguvu za umeme kati ya ardhi pamoja na mawingu. Wengi tumezoea kuita radi. Na ndiyo iliyotokea wakati mvua ikinyesha alfajiri ya kuamkia tarehe 31 Oktoba 2024 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini katika maeneo ya kijiji cha Tambani, Mkuranga mkoani Pwani, radi hiyo imesababisha kifo cha Adam Paulo mwenye umri wa miaka 33 na kuacha watoto wake wawili wakiwa majeruhi. Hapa Ayo TV tumefika katika nyumba yake na kuzungumza na mkewe ambaye anatuelezea ilikuwaje usiku wa tukio, kwa sababu yeye alikuwa amelala naye. Mama, unaweza kutuelezea ilikuwaje jana usiku wa kuamkia leo?
Tulilala mimi na mume wangu na watoto wetu. Fika mida saa ngapi ilivyoanza mvua mpaka saa 9 imepiga radi ya kwanza ile. Tulilala usingizi tukastuka mimi na mume wangu. Mume wangu akatoka alikolala akaja kunikumbatia mimi. Tumekaa kama nusu saa sijui lisaa moja ikapiga ile radi kubwa. Ilipopiga ile radi kubwa nikakuta kama mwanga umepita pale tulipolala. Mwenzangu yule akaliwahi kuongea tu kwamba Mtume Mungu wangu, kiama kimeingia. Aliongea hivyo tu basi. Akawa anakoroma tu. Akatoka sehemu alikolala akaenda kudondoka kwingine. Ila Mungu alinipa nguvu nikatupa macho huku kwenye chumba alicholala wanangu nikakuta moto unawaka. Wakati huo nikawa miguu kama imeparalyze hivi, sina nguvu hata kutembea. Nikaomba misaada lakini sauti nilikuwa siwezi kutoa. Ila nilitambaa. Nikafungua mlango wa chumbani kwetu, nikatambaa mpaka hapo kwenye mlango wa wanangu, nikaja nikasukumiza kwa nguvu. Mlango ukadondoka. Nikaja nikakuta godoro la wanangu alolalia linawaka upande alikolala na mwanangu mdogo ambaye aliungua sana. Narudi ndani namtingisha mwenzangu hatingishiki. Nikabidi nitafute majirani wakubwa wanaume waje kumwangalia. Naomba mume wangu amefariki.
Pole sana. Na labda moto ambao ulikuta kwenye chumba cha watoto wako ulisababishwa pia na radi?
Ndio ilisababishwa na radi, hamna kitu kingine.
Kwa hiyo radi ilipiga kwenye vyumba viwili, cha watoto na cha kwenu.
Imeanza kwetu imeingia na kwa watoto.
Na radi labda kama ulibahatika kuiona au kusikia, unahisi labda ilipitia wapi?
Imevunja kule mlangoni pale. Kuna sehemu kumetoboa.
Na mlango wa watoto ulikuwa wewe ndio ulivunja kwa ajili ya kuokoa watoto.
Nimevunja mimi kwa ajili ya kuokoa watoto.
Na watoto walikuwa na watoto wangapi?
Huko alilala watoto 4.
Hali zao zikoje kwa mmoja mmoja?
Wawili hao ndo wana hali mbaya, wawili ni wazima.
Kwa hiyo wako hapa msibani. Na labda kabla ya radi kutokea, mmeo alikuwa, mliongea nini na mmeo kabla hata mvua kuanza?
Nilimtayarishia chakula mapema, akasema mimi leo naenda kazini, maana juzi tulishinda wote hajaenda kazini. Kwa hiyo nikapika chakula mapema, nikamwandalia akala, nikamwandalia maji akaoga. Akasema naondoka kazini. Haya, akaondoka kazini. Alivyoenda kazini kama dakika 0 mimi nakula nakuta mtu anarudi. Nikamuuliza vipi, akaniambia mimi leo sielewi, niache nirudi na kazini, nimetoroka sija. Nikamwambia basi tuweke vocha tuwapigie viongozi kwa sababu jina ushaandika, tuwapigie tuambie wafute jina utaenda kesho. Tukaweka vocha tukawapigia viongozi wake tukaambia futeni jina, leo anajisikia sifa atakuja kesho. Haya, tukaishi hapo hapo basi kesho tutatoka wote kwa sababu yeye anafanya kazi, mwenye anafanya biashara Kariakoo, tutatoka wote asubuhi unaenda kazini mimi. Kumbe maskini nina mpaka kauli ya mwisho mume wangu.
Pole sana. Na labda kwa kumalizia, mlisikia milio gani au ilikuwa inasikikaje?
Yaani kwa kumalizia, niliona tu kama kitu kimepiga pale nini tulipolala, tukasikia kama moto fulani mwaka mwenyewe, nikawa naona usoni kama vitu vinanichoma choma na miguu ikawa yani kama nimepigwa tu, kama nimeparalyze fulani. Ila mwenzangu ndo alikuwa analalamika sana.
Pole sana.
Nimepokea taarifa saa 11 ya asubuhi, ikabidi nikaitwa kwa mwili mwenzangu, nikaenda huko nikapewa taarifa, nikarudi nyumbani nako kuwafahamisha. Tukaanza safari ya kuandamana na kufika hapa, na tulipofika hapa kweli tumekuta tukio limetokea na marehemu yuko ndani, na wametuonyesha sehemu iliyopita risasi ya radi, na watoto wengine wakawa wameumia. Nyumba ina vyumba hivi viwili, kwa hiyo mmoja kafa na kule watoto wameteketea. Kwa hiyo ina maana wameumia, wengine wako hospitalini, wengine hawajitambui, lakini aliyokufa ni mmoja, huyu wa kiume. Ndio
Na marehemu ni nani yako?
marehemu. Mimi ni mwanangu
Ni mtoto wako wangapi?
wa kwanza. Ndio
Okay, na labda mlivyokuta hali yake mmekuta katika hali gani? Ameungua au amefanyaje?
kwa kweli muonekano wake tumekuta huko kama salama tu, ina maana kwamba kama akitetemeka sehemu zingine, ina maana kwamba ni mimi ni zebu lingine naye ni zebu lingine.
Muonekano wake yani.
Kwa maana wamenionyesha tu baadhi kwamba ule uso kuhakikisha kwamba kweli ni mwanangu, nikashuhudia kweli mwanangu na nikamwambia kweli huyu ni mwanangu. Lakini wamesema kwamba hapa hayapo hali mbaya sana. Kwa hiyo wakaniomba kwamba wafanye maandalizi hapa hapa, ina maana ya kuosha marehemu, ikishatoka ina maana akifika kule kijijini afanye kazi ya kuzikwa tu. Ndio.
Pole sana mzee.
Nimepoa.